Tumewasikia mashabiki wa klabu ya Simba wakijitahidi kusema wanataka wasuse wasije uwanjani. Tunataka tuambie tu kwamba hii mechi ni mechi ya Dar es Salaam Young Africans, ni mechi ya Yanga, sio mechi ya Simba, ni mechi ya Yanga. Kwa hiyo mechi pekee ambayo mnaweza mkaisusia timu yenu ya Simba ni Simba anacheza na Namungo baada ya gemu ya dabi, ni Simba anacheza na Azam baada ya gemu ya Namungo. Kwa hiyo unaweza ukasusa kama unataka kususa, ila hii sio ya kwenu, hii ni ya kwetu. Njoni muone kipigo cha mbwa mwizi kama tulivyowapiga, na tunakwenda kuwapiga pale pale, kwa sababu nyinyi ni wabovu.
Kipigo cha mbwa mwizi
Kwa sababu ni wabovu, ni wabovu, yani ni wabovu kila sekta, ni wabovu kwenye uongozi, ni wabovu kwenye timu, ni wabovu mpaka mtu ambaye sio mbovu ni kocha tu.
Simba hao. Lakini hauoni kama unapishana na maneno ya afisa habari wa Yanga ambaye anasema Simba ni timu tishio?
Yeye alisema Simba ni timu tishio. Mwenye akili pale lazima afikirie ile kauli ya Simba ni tishio, kwa sababu Simba ina uongozi bora, uongozi makini. Wewe uogopi kauli hiyo? Wale wana uongozi makini eh? Uongozi gani makini? Wanataka kumtoa roho baba wa watu mwenye kipara chake mjini.
Nani huyo?
Baba mwenye kipara chake mjini umjui?
Ha?
Benchika wanataka kumtoa roho. Mechi ile amekaa kwenye benchi kabisa, wachezaji wote wameondoka, mpaka na mashabiki wote wameondoka, kabaki yeye peke yake kwenye benchi. Na alivyo na jina lake Benchika, naye akakaa pale pale kwenye benchi anatafakari, nimekuja kwenye timu gani inataka kunitoa roho? Tamuua mzee wa watu na kipara chake. Kwa mara ya kwanza, kwanza tumshukuru, tutumie nafasi kumshukuru Fred Michael. Fred ndo amefanya sisi tuone kipara cha yule mzee.
Funga funga.
Funga funga kafunga mpaka kipara cha yule mzee tulikuwa hatujawahi kukiona. Wewe ulikuwa ushawahi kuona kipara cha yule mzee?
Lakini meneja habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alisema kwamba wao wanamuona Jobe kama Haaland. Wewe unapingana na maneno ya meneja habari wa timu yako?
Yale maneno ya kusema anamuona Jobe kama Haaland. Ya, yuko sahihi. Yaani ile pale anawapa kitu. Yaani wao wanapokuwa wanamkataa yule Jobe, wanapokuwa wanamkataa Fred, sasa yeye anawaona kama watu ambao watakuja kuwasaidia tarehe 20. Mimi nikwambie kitu kimoja, Simba ni timu mbovu, ni timu mbovu na tunakwenda kumfanya kitu kibaya mno. Na kitu ambacho tunakwenda kumfanya Simba itakuwa ni tiba kwa wanasimba wote. Mimi nimewashauri majuzi kati tu hapa, nimewambia na washauri wapenzi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba muungane kuhakikisha Simba yenu inapigwa hata goli 17 ili iwasaidie nyinyi wale viongozi ambao wanakuharibieni mpira wenu waondoke wenyewe. Yaani mkiruhusu goli 7 tu wapigeni, nyinyi si wabovu, muongezee na nyinyi matawi, mshikamane kwa umakini kuhakikisha timu yenu inafungwa goli nyingi. Wale wataondoka. Mimi nakwambia wataondoka kabisa wote wale. Wale ambao nimesikitishwa, ili ujue kwamba uongozi ni mbovu. Hebu fikiria, ni juzi tu rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo ameita mkutano, kikao, amefanya kikao. Si unakumbuka alifanya kikao? Kile kikao alichokifanya mwenyekiti wa klabu ya Simba mwenye Simba yao, Murtaza Mangungu, ulimuona kwenye kikao kile?
Umeona wewe, ulimuona?
Sijamuona. Sasa kikao hicho au kikao gani? Kikao cha klabu ya Simba au kikao cha harusi?
Lakini Simo alikuwepo pale na Try Again na baadhi ya viongozi wengine.
Wale waliokuwepo hawana mamlaka ya ile timu. Kwa sababu gani? Mo anamiliki pamoja na watu wake wakina Try Again wanamiliki asilimia 49. Asilimia 51 ya wenye Simba yao wenyewe hawajakuwepo. Sasa nini kilichokuwa kinafanyika? Kile hakikuwa kikao. Kuanzia leo nakibatilisha, sio kikao cha wanasimba. Kataeni, pingeni marufuku. Na kuanzia leo mimi nawashauri. Nawashauri na nitakwenda kulisemea vizuri siku ya tarehe 20. Baada ya kuwa tumekupigeni magoli mengi. Yakishaingia magoli yakifika 5, na sio matano, wingi wa magoli unaanzia 2. Ukifika wingi wa magoli, tunawaomba wanasimba kwa maslahi ya mpira wa nchi hii ambao mpira huu umeletwa, mama mwenyewe ametia hela zake nyingi mpaka mpira wetu unafika mbali. Tunakushauri mwana Simba popote ulipo na wanachama wote na mashabiki, mtume maombi ya kuandamana, muombe maandamano katika nchi, muombe maandamano ya amani.
Kwa hiyo wewe unawashauri kwamba wafungwe ili wafukuze viongozi wao, si ndio?
Mkishafungwa kuna njia pekee ambayo mnaweza mkaifanya, ifuateni. Ombeni maandamano ya amani.
Huoni kama wakifungwa mtawatania kwamba wamepigwa nje ndani msimu huu?
Kufungwa kwao ndio matibabu yao. Kwa nini? Simba akifungwa na Ihefu, akifungwa na timu zingine kunakuwa hakuna namna, yani hakuna shida. Lakini Simba akifungwa na Yanga na mechi hii hapa wakifungwa ndio wafanye hicho tunachokwambia sisi. Sikiliza mimi ninachokwambia, waombe kufanya maandamano katika nchi hii, maandamano ya amani. Hayo maandamano ya amani yanakwenda hivi, agenda ziwe tatu. Ya kwanza ni ya kupongeza uongozi wa Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu, kwa kufanya mazuri kwenye mpira wetu, kufanya mpira umekuwa sasa mkubwa Afrika nzima, wanatambua ni mchango mkubwa sana, anaupongeza uongozi wa mama. Agenda ya pili, Ni kuponda kabisa uongozi mbovu wa klabu ya Simba unaofanya mamilioni ya wanasimba waumie kwa kutokusimama vyema katika kutokusimama vyema kuutumikia vyema mpira wetu. Kwa hiyo walipinge hilo, kuupinga ule uongozi. Jambo la tatu, waweke mabango makubwa ambayo yanaupongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi pamoja na Arafati kwa kuwa na uongozi uliokuwa bora.
Mashabiki wa Simba waweke mabango ya Yanga?
Ndiyo ya kumpongeza Engineer Hersi.
Ah, sio Mangungu tena na try again.
Ya. Hapana, Mangungu yule wanamuonea. Unajua wanamuonea kwa sababu gani? Mangungu sasa hivi hana kauli yoyote. Kwa nini hana kauli? Mimi nataka niseme kitu kimoja. Wanasimba wenyewe ndo walioyakanyaga kwa tamaa zao za pesa. Wale wanachama wachache waliopewa vimia 200 wakakubali kupitisha kura ya ndio siku ya mkutano mkuu, walipitisha katiba mbovu, katiba ambayo ilikuwa inawaingiza hapa walipo sasa hivi. Kwa hiyo tulieni, kitu pekee kinachoweza kukusaidieni nyinyi ni maandamano hayo niliyowaambia. Hayo atawasaidia kupinga ile katiba na serikali pia itawasaidia.
Lakini Kizinga, ikitokea matokeo yakawa ndivyo sivyo, maana kuna watu wanasema kwamba ikitokea timu fulani inaonekana iko imara, ile timu ambayo inaonekana iko chini, basi lazima itachukia matokeo. Ikitokea mkafungwa Jumamosi itakuwaje?
Kitu pekee ambacho wanaweza wakakifanya sisi kwanza kutufunga watufunge. Nasema hivyo kutufunga watufunge kwa sababu gani? Timu yao ni mbovu. Labda huko walikoenda Zanzibar huko kwenye mambo yao ya ushirikina.
Wapi huko? Ah, Kizinga
Wewe uliona wapi wewe mechi bado siku 4 unaenda Zanzibar kufanya nini? Si ukae Bunju huko. Kule wameenda kufanya nini?
wameenda kujiandaa kwenye utulivu bila bugza.
Hakuna utulivu, kwani kule wana Simba hawapo? Ambao wanazomea mpaka sasa hivi kule hawapo. Umeona bandarini pale basi lao limezomewa. Wanawazomea kwa sababu gani? Mimi nimesikitika sana. Uongozi mbovu ndio unafanya mpaka wachezaji wanadhalilika. Wale wachezaji mpaka sasa hivi wana njaa. Pale walipo wale wachezaji wana njaa, mimi nakwambia hawapati stahiki zao. Niambie pale wachezaji wale, kuna wachezaji wengine ni wazuri wanajitahidi vizuri, lakini wanaonekana ni wabovu. Mimi nakwambia kwa kikosi chao kile, huu moto wa Azizi unauona jinsi ulivyo.
Aziz Ki magoli, top scorer.
Aziz Ki ya akitoka Messi pale, Lionel Messi anafuata ni Aziz Ki katika ulimwengu huu. Miguu ya kushoto. Miguu ya kushoto ni hatari katika dunia hii, usiombe ukakutana nayo. Mguu uliobarikiwa kama wa Azizi. Na nimefurahi kitu kimoja. Vipo vilabu vingi sana vimekuwa vikimhitaji Azizi, lakini amethamini sana uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, hususan engineer. Thamani aliyompa ni kubwa sana. Alikuwa ameondoka yule na alikuwa anatakiwa na vilabu vingi, lakini kwa sababu ameona heshima aliyopewa.
Ngoja, Aziz Ki huyo
Ya Aziz Ki heshima aliyopewa ni kubwa. Unajua watu ambao wameishi Ulaya, Azizi yule akasomea na akakulia kwenye academy Ulaya kule. Watu walioishi Ulaya wanathamini hata ukimpa mchango, yani kitu kidogo ukimsaidia cha shilingi 100, wanakiheshimu sana kuliko mamilioni ya pesa. Azizi namna alivyosaidiwa na engineer, alihakikishiwa usalama wake wa hali ya juu. Azizi alikuwa sio huyu.
alikuwaje? Azizi alikuwaje?
Azizi mimi mara ya kwanza naingia. Kwanza mimi sikulala usiku saa 9 namsubiri Azizi atangazwe.
Kwa nini?
Azizi atatangazwa. Azizi Makolo walienda kule wakashindwa. Walitaka wamchukue kwa mkopo. Yule wa mkopo yule. Umeona balaa hilo hapo. Sasa Azizi mechi ya kwanza anacheza ya Simba, mambo aliyoyafanya yalikuwa ni makubwa mno. Sasa kuna mtu mmoja huyo hatuwezi kumtaja, akaona hii namba hii, mimi sichukui namba hapa. Huyu ameshaanza hivi vitu, mimi nitalikalia benchi. Akaanza kumtiatia vitu vyake vya kishirikina. Sasa vile alivyokuwa anavitia vya kishirikina, injinia akaona la, wewe unataka kumchezea. Mmoja kati ya watoto pendwa ni huyo hapa. Koma, usimchezee huyu mtoto tena, muache vivi.
Vitu vya kishirikina
Ya Azizi alikuwa akapigwa misumari yule.
na nani?
Na mtoto mmoja pale ashaondoka mpaka sasa hivi.
Yupi huyo?
Usimseme bwana, utapata shida.
Herufi yake inaanzia, nitutajie herufi yake moja ya jina.
Elfu yake bwana.
Tutajie herufi yake ya huyo mtu ambaye alifanya haya mambo. Au ya mwisho basi, ya mwisho.
Kuna timu moja ambayo imetoa sare juzi na Makolo.
Imetoa juzi.
Sare na Makolo.
EF
Ehe, sasa ile herufi ya kwanza ile achana nayo. Kamata ile ya pili. Alafu kisha kamata ile ya pili utakuwa umeshajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo akaambia wewe mtoto ukome. Huyu unayemuona tumemleta kwa pesa nyingi sana. Thamani yake ni kubwa, alafu mpira wake tunaujua sio huu. Tumesha kuchungulia, tumekuona ndo mambo yako. Basi yule mtoto kuanzia hapo akamchukia yule rais wa mpira.
akamchukia rais wa boli.
Ya ndio maana wanakuambia Waswahili, samaki mmoja akioza, mchukue umfanyeje? Umtupe. Hao wengine ni wazima. Asije akafanya na wakaoza. Kwa hiyo alivyomtoa yule akamtupa, moja kwa moja unamuona Azizi sasa hivi anachokifanya. Azizi amekuwa mwiba mmoja mbaya.
Lakini Azizi ana combination yake pembeni Maxi, I mean, Maxi na Pacome huku. Je, bila Pacome na Maxi unamuona Azizi akishaini kwenye dabi kama ile iliyopita?
Unajua ukiwa na utajiri wa wachezaji ni raha sana. Sasa hivi tumeshasahau combination yao Kouassi Attohoula pale Pacome Zouzoua, profesa wa mpira Aziz Ki, alafu kule juu utajua wewe kama utamtia Clement Mzize au utamweka nani yeyote safi. Lakini tumeshasahau. Sasa hivi tuna combination mpya.
Ipi hiyo? Ipi hiyo?
Sasa hivi kuna Maxi, mtu mwenye mapafu mazito sana. Ya, ni moja kati ya watu ambao kauchunguze mchezo wake anapokuwa anacheza Max. Unaweza ukamkuta yupo nyuma kule anakaba, unaweza ukamkuta winga, ukamkuta ni mtu ambaye haeleweki. Yaani katika wachezaji ambao wanaweza wakacheza dakika hata 350 ni Max. Ukiachana na Max winga hiyo hapo. Combination kubwa Aziz Ki, Clement Mzize, Joseph Gwede. Mimi nakwambia yule kolo pale.
Ah?
Kwa timu yake ya wazee wale wenye uwezo wa kucheza dakika 50.
Wazee tena jamani, Kizinga, wazee wametokea wapi wazee?
Wale wazee dakika 90 hawawezi, mimi nakwambia. Ili ujue kwamba hawawezi dakika 90, mwangalie Shomari Kapombe. Ameenda kucheza kule Misri, kakimbizwa moja tu, kaacha mpira pale, jamaa kaenda kaweka goli. Yule ni mzee. Nyingine tena amekimbizwa na Samson Mbangula kule na Morogoro, goli la kwanza lile. Unamwona kabisa anakimbia kama mtu ambaye amechoka. Yule mimi nasemaga ni mzee kwa sababu amecheza miaka mingi. Umenielewa? Amecheza miaka mingi na wachezaji wenye umri mrefu.
Kwa hiyo wewe kutokuwepo kwa Pacome Jumamosi hii ya kukuogopeshi, una wasiwasi? Pacome unaona kwenye dabi ya kwanza alivyosumbua pale kati.
Hainipi shida, hainipi shida kwa sababu Pacome profesa hata kama hata kuwepo haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya vizuri. Ndio maana nimekwambia tuna mtaji mkubwa wa wachezaji. Yeyote yule akipangwa, mimi nakwambia sasa hivi hata ikitokea kocha kaamua kumpanga Metacha Mnata acheze namba 7. Metacha Mnata acheze,
Metacha?
ampange winga namba 7 Metacha Mnata. Alafu hata Msheri acheze namba 9.
Kizinga.
Wale tunawapiga wale, mimi nakwambia.
Kizinga. Metacha namba 7. Basi sawa. Kabla hujaenda mbali, mi naomba nipate combination yako ya Simba na Yanga. Una Ayubu, una Diarra, unaanza na nani?
Naanza na Diarra wewe mama, nitake radhi wewe.
Huku pembeni kuna waziri wa maji Lomalisa, afu huku kuna Mohamed Shabalala kushoto huku. Nani unaenda naye?
Namuweka waziri wa maji, sio tu yeye waziri wa maji, hata uniambie Kibabage, namuweka Kibabage. Unajua kwa sababu gani?
Babage na Mohamed Hussein?
Ya ndio, unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Siku zote mpira mchezaji anapocheza anatakiwa apate muda wa kupumzika. Umeelewa? Na ndio maana tukawa tuna wachezaji wengi katika namba moja, kwa sababu huyu atampumzisha huyu na huyu atapata nafasi ya kucheza. Umeelewa? Angalia pale Yanga atacheza Kibabage, atapumzika, atacheza huyu. Yaani hakuna mtu mwenye namba yake pale. Anaweza akaanza Kibabage au akaanza Lomalisa. Wote hao. Sasa angalia upande wa pili. Niambie mara ya mwisho ile namba 3 mara ya mwisho namba 3 amecheza nani? Yaani lini Shabalala kaiachia ile namba? Utashindwa kuchoka kiakili. Kwa yule Shabalala mwenyewe amezeeka kwa sababu ni mtu ambaye mwanzo mwisho anacheza mpira. Namba 3 yule anaicheza yeye. Hata timu ilivyotoka AFCON, wamekuja hapa Dar es Salaam. Wamefika tu kama leo siku mbili wanaingia kucheza mechi ya FA. Wanaondolewa. Shabalala anacheza. Ukiangalia wenzake wote wakina Bakari Nondo, kina Ibra Baka, wachezaji wote waliokuwa wapo AFCON, wale wote walikuja wakapumzishwa kama hata mechi tatu hivi, ndio uone utajiri wa wachezaji tuliokuwa nao Dar es Salaam Africa.
Sawa. Kwa hiyo hapo umesema hata kwa Kibabage wewe uendi na Mohamed Hussein.
Siendi naye, naenda naye wapi?
Sawa. Huko Yao Kouassi, huku Kapombe.
Kwa sasa hivi Akwasi si majeruhi yule?
Yaani ndo nakutakia sasa, kwa mfano yupo Yao Kouassi yuko fiti.
Kama yupo. Mama nitake radhi bwana. Kapombe mzee unaenda naye wapi? Mtu amecheza na kina Emmanuel Okwi, wameshaweka viatu juu. Mtu ambaye amecheza na wakina nani au wakina Sunzu ambao wako Zambia, waishakuwa na familia Sunzu sasa hivi na mvi kabisa nazo. Ndio uniambie mimi niondoke naye Kapombe huyu?
Pale kati Shemalon, huku Inonga unaenda na nani?
Hao wote si wa Simba hao.
Ndo nataka wewe uniambie.
Nitofautishie sauti, unachagua Yanga afu unachagua na Simba.
Shemalon wa Simba, huku Baka wa Yanga, Baka.
Yes. Yes. Bana wewe Baka beki ya taifa hiyo mama nitake radhi. Naondoka na Ibra Baka ambaye amefanya makubwa. Wewe una mpaka leo hii umemsikia Peter Shalulile alichokizungumza?
Peter Shalulile yule.
Huyu huyu anasema sijawahi kuona beki yenye tabu duniani tangu nimeanza kucheza mpira kama Dar es Salaam Young Africans.
Full back ya mpira au center back.
Yaani yule nikwambie Ibra Baka alimfanya Peter Shalulile akaandika historia katika maisha yake ya kutoka kupiga shoot on target hata moja baada ya kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Peter Shalulile angekutana na Simba yule alikuwa ashafunga magoli hata 20 yule.
Huku Jobu, huku Inonga unaenda na nani?
Naenda na Jobu. Yaani mimi nikwambie tu hata usifike hata mbali. Yaani katika ile timu ya Simba mtu pekee ambaye naweza nikaondoka naye ni Kibu tu basi.
Kibu. Kwa hivyo Kibu unamtoa nani kwenye kikosi cha Yanga?
Kwenye kosi ya Yanga. Kwanza Kibu simtoi mtu pale, Kibu sana kaa benchi ataingia sabu.
Yaani Kibu unamtoa huku Simba kuja kukaa sabu.
Atakuja sabu alafu ataingia dakika za mwisho. Ya, ndio mtu pekee ambaye we mwenyewe unafuatilia mpira. Ndio mtu pekee ambaye anaonekana kuwa na nguvu kwenye timu ile ya klabu ya Simba. Lazima ukweli uzungumzwe. Ni mtu pekee ambaye amebaki sasa hivi anajitoa kwenye ile timu. Kwa nini wengine hawajitoi? Ni kitu ambacho wanatakiwa wachunguze wana Simba. Kwa nini hao wengine wamechoka hata wanapokuwa wanacheza, wanakutana hata na timu ambazo ziko chini kwa kiwango cha mpira, wanaonekana wako dhaifu la hali. Sasa hivi mimi nikwambie tu kweli, hakuna timu yoyote ya ligi kuu Au ligi daraja la kwanza ambayo inaihofia Simba sasa hivi. Walishawazoea, washaona wa kawaida, yani kama wanacheza na watoto wenzao. Yeah.
Kwa hiyo yule Kibu amefunga kwenye dabi mbili za mwisho mfululizo, unamuona na dabi hii akifunga tena?
Hawezi kufunga yule, labda afunge mkanda wa kaptula yake.
Ah?
Labda afunge mkanda wa kaptula yake. Hawezi kufunga. Sasa anafungia wapi?
Anaweza akaiona hii clip.
Hapana, yeye hata akiona wewe angalie tu. Lakini wewe ufungi kitu chochote hapo, labda ufunge mkanda wa kaptula yako hiyo hapo. Huwezi kufunga goli lolote hata ufungi. Kwanza na wewe ungana na mashabiki wenzako wa Simba. Saliti timu hiyo, viongozi waondoke. Wewe huoni mshahara una wewe? Wewe umepewa mshahara mara mwisho lini kupewa mshahara?
Hiyo unamwambia Kibu hiyo.
Naomba Kibu, waliahidiwa milioni 500 na tajiri. Tajiri ni mzee wa kuahidi kama hujui. Aliwaahidi milioni 500 mechi ya wapi? Na National. Lakini ile pesa ilikuwa ni ahadi feki kwa sababu alishawaahidi vitu ambavyo hakuvitimiza.